Mwanamichezo, karibu tukujuze kwa uchache kutoka viwanjani leo Jumatano ya Februari mosi 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, baada ya kukosekana kwa wiki moja, kocha mkuu wa klabu ya Simba Robert Oliveira Robertinho tayari amerejea nchini kuendelea na majukumu yake ikiwemo kuandaa kikosi cha Simba kwa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Singida Big Stars utakaopigwa Ijumaa hii. Robertinho aliondoka nchini kwenda Brazil muda mfupi tu baada ya mchezo dhidi ya Dodoma Jiji uliopigwa uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, na alikosekana kwenye mchezo wa kombe la Azam Federation dhidi ya Coastal Union walioshinda goli 1-0 na kutinga hatua ya 16 bora. Pia kocha Robertinho akiwa kwao nchini Brazil alipata nafasi ya kuhudhuria kozi fupi ya kuongeza ujuzi katika kufundisha soka. Na kocha Robert leo atakuwa mazoezini rasmi kukinoa kikosi cha Simba. Kwingineko, dirisha dogo la usajili barani Ulaya limefungwa jana usiku ambapo klabu ya Manchester United imekamilisha uhamisho wa kiungo Marcel Sabitzer kwa mkataba wa mkopo kutoka Bayern Munchen hadi mwishoni mwa msimu pasi na kipengele cha kumnunua kabisa. Marcel anakwenda kuziba nafasi ya Christian Eriksen aliyepata majeraha yatakayomweka nje ya uwanja takriban miezi mitatu ijayo. Na klabu ya Chelsea imefanikisha usajili wa Enzo Fernandez kutoka Benfica kwa mkataba wa miaka 8 hadi Juni 2031 kwa ada ya euro milioni 121 sawa na shilingi za Tanzania zaidi ya bilioni 306 na milioni 617 itakayolipwa kwa awamu 6 na kuweka rekodi kwa mchezaji wa bei ghali zaidi kwa wachezaji wa Argentina, huku klabu yake ya zamani ya River Plate ikipata asilimia 25 ya pesa hiyo. Na klabu ya Arsenal the Gunners nao walimalizana na Jorginho kutoka Chelsea kwa mkataba wa mwaka mmoja na miezi 5. Sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza Mark Clattenburg alikuwa rais wa kamati ya waamuzi nchini Misri kwa muda gani? Na jibu ni Mark Clattenburg alikuwa rais wa kamati ya waamuzi nchini Misri kwa muda wa miezi 6 tu. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Facebook ni pamoja na Nasri Labile, Yona TZ na Leonsi Laurent Abeli. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Gennaro Gattuso amekuwa kocha wa klabu ya Valencia kwa muda gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Na klabu ya Newcastle United imefuzu fainali ya kombe la ligi nchini England, Carabao Cup, baada ya kuwalaza Southampton kwa magoli 2-1 katika mchezo wa mkondo wa pili wa nusu fainali kwenye dimba la St James Park na kufuzu kwa jumla ya magoli 3-1 baada ya ushindi wa goli 1-0 katika mchezo wa mkondo wa kwanza. Newcastle sasa itasubiri mshindi wa jumla katika mchezo wa mkondo wa pili wa nusu fainali ya pili utakaopigwa usiku wa leo kati ya mashetani wekundu Manchester United dhidi ya Nottingham Forest utakaopigwa katika dimba la Old Trafford saa 5 usiku. United ina faida ya magoli 3-0 walioshinda katika mchezo wa mkondo wa kwanza, hivyo wanahitaji sare au wasipoteze kwa zaidi ya magoli 2 ili kufuzu fainali. Na nyota wa LA Lakers LeBron James amepanda hadi nafasi ya 4 katika wachezaji waliotoa pasi nyingi za kufunga, yani assist, katika ligi ya kikapu nchini Marekani NBA, baada ya kutoa assist 10 katika ushindi wa alama 129 dhidi ya 123 za New York Knicks. LeBron sasa amefikisha assist 10,336 akiwa nafasi ya 4 katika wachezaji wenye assist nyingi zaidi kwa muda wote katika NBA, nyuma ya Chris Paul nafasi ya 3 mwenye assist 11,246, Jason Kidd yuko nafasi ya pili na assist 12,091, huku John Stock akiwa nafasi ya kwanza na assist 15,806. Kwenye touchline leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo wake juu ya sajili zilizofanyika barani Ulaya baada ya dirisha la usajili kufungwa usiku wa jana.
Bana, dirisha la usajili limefungwa barani Ulaya na moja ya stori kubwa zaidi ambayo imesisimua ni stori ya winga wa Chelsea Hakim Ziyech, dili yake kuonekana bado imechelewa mpaka sasa, hali ya sintofahamu. Chelsea na PSG walikubaliana kwa ajili ya kumpeleka Hakim Ziyech kwa mkopo, lakini inaelezwa PSG walichelewa kufikisha usajili wake kwenye ofisi husika, hivyo dili bado lina hang hewani, dirisha likiwa limefungwa, na wao wanasema watapili kwa sababu walimpeleka mapema kwenye maeneo husika. Lakini kwa upande mwingine Enzo Fernandez kiungo kutoka Benfica ameweka rekodi ya kuwa mchezaji ghali zaidi kwenye ligi ya England, paundi milioni 107.
Sawa na bilioni 345 na zaidi ya milioni 250 za Kitanzania, akivunja rekodi ya Jack Grealish ambaye alitoka Aston Villa kwa pound milioni 100 kwenda Manchester City takriban miaka miwili iliyopita. Lakini kwa upande mwingine, sajili ambayo imekuwa gumzo ni Jorginho kutoka Chelsea kwenda Arsenal the Gunners, anaungana na kina William Gallas, Ashley Cole, Petr Cech, Willian pamoja na David Luiz kwa baadhi ya wachezaji ambao walicheza Chelsea na baadaye wakacheza Arsenal pamoja na Yossi Benayoun. Kwa hiyo Chelsea na Arsenal wamekuwa na kawaida ya kuuziana sana. Kwa upande mwingine, Martin Skriniar, Inter Milan, kitasa huyo, PSG ya Ujerumani.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.